Kitendo hapa hiki kinachofanyika ni kitendo kile kile ambacho ni sawasawa na kuchoma mkaa wa kawaida kwa kutumia tanuri. Tulisema mtu ambaye anatumia tanuri anatumia muda mrefu zaidi. Sisi hili pipa tumelitengeneza na tumelitobolea matundu kwa hesabu, lengo ikiwa ni kuhakikisha tunachokichoma humo ndani kisigeuke kuwa majivu. Tunahitaji tupate lile vumbi jeusi. Kwa hiyo unaweza ukatumia pipa la kawaida, nadhani kwenye vitabu tumeonyesha, na ukalitoboa matundu kama vile walivyokuonyesha, na matundu hayo yakawa ni matundu ya msumari wa inchi 6. Likiwa pipa kubwa matundu yatakuwa makubwa, likiwa pipa dogo matundu yatakuwa madogo. Lakini mwisho wa siku tulisema kazi ya bomba ni kuhakikisha inavuta hewa nyingi kwa wakati mmoja. Umeona ule mfuniko wetu tumeuwekea bomba, hatujapata nyasi za kutosha, ndio maana nawaambia watumie yale, lakini kwa sababu zoezi letu mwisho wake utakuja kuwa unga mweusi. Kwa hiyo tunataka hata kama ni mabichi yatakuwa unga mweusi. Nadhani muda wa kutosha tunao kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Upande wa kule hakuna makavu, kweni makavu tu, ili unaona hii inavuta haraka sana. Haya yote yataungua sasa hivi. Mwagieni, mwaga mwaga mwaga.
Na maana huo moto unawashia kwa ndani humo au?
Hili limetengenezwa kwa mfumo. Unaweza ukaweka moto chini, ukaweka takataka, ukaweka moto juu. Wa chini ule kutokana na nani unaweza ukachelewa, ila wa juu utawaka haraka sana ukishaweka chemni kurudi chini. Lakini wakati unafanya kitendo hiki, kuna hatua tulisema kwamba kwa kutumia ili utengeneze mkaa wa kawaida utatakiwa uwe na gundi, na mkaa ambao tunaenda kuutengeneza bila kutumia mashine, unga wa muhogo ndio umeonekana unafaa zaidi kwa sababu una gundi nyingi. Kwa hiyo hapa tumeweka maji, tutapika pamoja unga uji mkali, mji wa haya maji yamewekwa humu, ili sufuria ni la lita 10. Kwa hiyo tunastahili kutumia kilo 1 ya unga wa muhogo. Tumetanguliza unga ili sufuria lilikuwa linavuja, lakini tulitakiwa tuache kama kawaida unavyopika, maji yachemke, koroge maji tunani. Kwa hiyo hapa tunatengeneza uji ambao tutakuja kuutumia kwa ajili ya bundi, na mkaa tunaoendelea kuutumia ni ule ule. Sasa tunaangalia jana wakati ule tunafanya ile kazi, mkaa uliwaka. Hapa leo hatua ya kwanza kabisa amewasha mkaa, kaweka na nani, sawa, kawasha mkaa, kaweka na sufuria. Ukiangalia hatua hii, maji tayari, sufuria limeshaanza kupata joto. Huu mkaa hadi ukawake, ukatumike, ukaisha, utaona umefanya kazi nyingi sana au kazi kubwa sana kwa muda ambao utakuwa umetumika. Hapo wekeni ile nani chemni yake ianze kuvuta. Sasa wakati tunaendelea na zoezi hili, ningependa mwanzoni mngelianza nyinyi moja kwa moja, lakini vijana wamekuwa na haraka, lakini na imani kwamba yaliyofanyika ni yale yale ambayo hata nyinyi mnaweza mkaenda kuyafanya mkiwa peke yenu. Unaandaa pipa lililotobolewa matundu kama nilivyoonyesha kwenye dimension, lakini pia nitaendelea kumtumia kiongozi. Unajua swala hili mimi nimelifanya kwa kujitolea. Kama tungelifanya kwa gharama, ina gharama kubwa sana. Kitabu kimoja kama hicho ikiwa colored mimi napaswa kukiuza kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo yeye nimempa kitabu
Kisha yeye ipigwe laana.
yenye colored, lakini na soft copy nimemtumia ili ataweza kuziprinti na kuwaleteeni. Sasa lile kitabu hiki nimekifupisha, document yake kamili ina peji karibia 40. Sasa peji 40 hatuwezi tukafundishana peji 40 tukazielewa kwa siku moja. Tutaona vipimo sahihi vyote kwenye kutengeneza hili dude. Kwa hiyo tutatengeneza yale madude yetu hayo ambayo ni kitaalamu zinaitwa carbonizer panel au matanuri ya chuma.
Lakini kwenye uzalishaji mkubwa unaweza ukatengeneza hizi kubwa kama jinsi tulivyotengeneza hii. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kubwa zaidi au ukajenga. Kiwango cha joto kinachopatikana humo ili kuunguza kitaalamu kinafika nyuzi joto 400. Kwa hiyo ni kiwango cha juu sana. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine hili pipa litawahi kuisha kwa sababu joto linalopatikana ni joto kubwa. Sasa wakati wewe huu ni unga huko muendelee kuhakikisha hayo yanaungua.